Halo, Bwana asifiwe rafiki yangu. Nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Darasa la Biblia ambapo tunapata nafasi ya kujifunza Biblia kwa utaratibu. Nilikueleza tangu kipindi cha kwanza, ikiwa ulikuwa unatafuta mahali sahihi pa kujifunza Biblia kwa mpango, basi hapa ndipo mahala pake. Tunaendelea na mfululizo wetu wa kujifunza, na sehemu ya kwanza mfululizo wetu huu tunajifunza kuhusu Biblia, Biblia kama kitabu. Na sehemu ya pili nimeipatia kichwa kinachosema Biblia nguvu katika neno la Mungu. Biblia nguvu katika neno la Mungu. Basi tuombe ili Mungu atusaidie tunapojifunza neno hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, masaa tunakualika kupata kuwa nasi, kamtume Roho wako Mtakatifu akatuelimisha na kutuhekimisha ili tuelewe neno lako, tuelewe dhumuni la wewe kutupatia kitabu hiki kikatusaidia na kubadilisha maisha yetu, na nguvu yake ikafanya kazi ndani yetu, katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyokueleza katika kipindi cha awali kwamba tutakuwa tukijifunza kwa kutumia maswali na majibu. Approach hiyo ama njia hiyo imefanyiwa utafiti na kuonekana ni njia inayosaidia watu kuelewa ama wanafunzi. Na hapa tuko darasani, uko na mimi mwalimu wako mwinjilisti Godfrey James Machota. Swali la kwanza katika somo letu la leo, na tunapoangalia nguvu ya neno la Mungu, tutajiuliza ni hili: je, ni kwa njia ipi Mungu aliumba mbingu na nchi? Ni kwa njia zipi Mungu aliumba mbingu? Katika Zaburi ya 33 fungu la 6 mpaka 9, Biblia inajibu swali hilo. Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Biblia inatueleza mbingu na nchi zilifanyika kwa neno la Bwana. Nilikuambia katika somo la kwanza kabisa kwamba Biblia, kitabu hiki, jina lingine kinachoitwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo Biblia inatueleza mbingu na nchi zilifanyika kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Neno la Mungu lina nguvu, linapotoka katika kinywa chake lina uwezo wa kuhuisha. Na ndiyo maana nimekueleza katika masomo mengine mbalimbali ya kwamba nguvu ya neno la Mungu ni kubwa, inaweza kukuumba upya, inaweza kukufanya upya. Kama iliumba mbingu na nchi, inaweza ikafanya jambo lolote katika maisha yako. Sasa tunapoangalia nguvu za neno la Mungu, tujiulize swali hili la pili litakalotusaidia kuelewa namna ambavyo nguvu hiyo inaweza kuonekana katika maisha yako. Badiliko gani linatokea kwa wale wanaokubali kukaa ndani ya Yesu? Biblia inatuambia katika Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akikaa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama amekuwa mapya. Aha. Kumbe mtu anapokaa ndani ya Kristo, Kristo ambaye ndiye mwenye neno, Biblia inatuambia anakuwa kiumbe mpya. Sasa swali la kujiuliza, Yesu anasemaje kuhusu umuhimu wa kuzaliwa upya? Maana kuwa kiumbe kipya, hauwi kiumbe kipya ghafla, unakuwa kiumbe kipya baada ya kuzaliwa upya. Yaani mtoto anapozaliwa anakuwa kiumbe kipya. Wewe mtu mzima unapozaliwa, hauzaliwi tena kwenye tumbo la mama yako, unazaliwa kiroho katika tumbo la kiroho. Na unapozaliwa mara ya pili unakuwa umekuwa kiumbe kipya. Sasa Yesu anazungumza kuhusu umuhimu wa kuzaliwa upya. Anasema katika Yohana 3 fungu la 3, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Aha. Kumbe kuzaliwa upya ni jambo la msingi kiasi cha kwamba ikiwa hautazaliwa upya, rafiki, hauwezi kuuona ufalme wa Mungu. Sasa swali ambalo sasa linafuatia, je, ni kwa njia gani mtu hufanyikiwa kuzaliwa upya? Je, inawezekaneje mtu mpaka anafika hatua ya kuzaliwa upya? Biblia inatuambia katika Petro wa kwanza 1:23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba kwa njia ya neno la Mungu watu hupokea imani, na hiyo imani huzaa ndani mtu kuguswa na Roho Mtakatifu na kuamua kujitoa maisha yake upya kwa Yesu Na hivyo kuzaliwa upya. Kwa hiyo bila neno la Mungu hamna mtu anayeweza kuzaliwa upya. Hii inatuonyesha nguvu iliyopo katika neno la Mungu, nguvu ya kugusa mioyo ya watu, kuona uhitaji wa kuzaliwa upya, kuona uhitaji wa kuanza maisha yao mapya. Nguvu hiyo inapatikana ndani ya neno la Mungu. Swali lingine ambalo tunapaswa kujiuliza kuhusu nguvu ya neno hili la Mungu. Je, ni hoja zipi za msingi zinazotoa ushahidi wa nguvu la neno la Mungu ama neno hili la Kristo? Katika kitabu cha Luka 4:32 na 36, Yesu alikuwa akizungumza neno hili la Mungu, akilitoa, akitamka kwa kinywa. Sikiliza namna watu walivyoitikia waliposikia neno hili la Mungu. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake, yani neno la Mungu, lilikuwa na uwezo. Mshangao ukawashika wote. Neno hili lina uwezo. Wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana aamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Walishangaa mafundisho haya anayoyatoa Yesu yalikuwa na nguvu ya kugusa mioyo. Lilikuwa neno lenye uwezo. Lakini sio tu lilikuwa neno lenye uwezo wa kugusa na kubadilisha mioyo, lakini pia lilikuwa na uwezo wa kufukuza hata nguvu za giza. Alipotoa neno lake, mapepo walikimbia. Ipo nguvu katika neno la Mungu. Swali linalofuata ambalo tunajiuliza tunapojifunza somo letu hili la nguvu ya neno la Mungu. Katika nyakati za Agano la Kale, Mungu aliwaleteaje uponyaji watu wake? Tumeona neno la Mungu lina nguvu. Tumeona ushahidi katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale tumeona ushahidi wa jinsi ambavyo neno hili kwa kutamka dunia na mbingu zilifanyika. Sasa Mungu alionyeshaje tena nguvu ya neno lake katika nyakati za Agano la Kale? Katika Zaburi ya 107 fungu la 20 Biblia inasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Aha, katika nyakati mbalimbali katika Agano la Kale Mungu alikuwa akilituma neno lake, watu wake wanaokolewa. Unaona walivyokuwa kule Misri, Mungu alimtokea Musa akampatia neno lake, akamwambia, ninakupatia neno langu, nenda kwa Farao mwambie Mungu ambaye niko amenituma nikwambie uwaachie watu wangu waende. Na unafikiri Farao alipokataa kuwaachia nini kilitokea? Misri ilipigwa kwa mapigo 10 ya nguvu na hatimaye wana wa Israeli wakaokolewa. Ni Mungu huyu aliyetuma neno lake kwa kinywa cha mtumishi wake Musa. Lakini katika nyakati mbalimbali za maisha ya Wanaisraeli walipokuwa wakihitaji msaada wa Bwana, Bwana alikuwa anatuma neno lake, neno lake linakuja na nguvu na wanaokolewa. Swali lingine ambalo tunapaswa kujiuliza, je, Mungu anataka tuliweke neno la Mungu ama neno la Kristo wapi? Anataka tuliweke wapi? Libaki tu kwenye mabiblia, kwenye mashelfu, tuendelee kuwa na collection za Bible, ama neno hili hasa likae wapi? Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa Biblia inatuambia ama neno la Mungu linatuambia hili neno tunapaswa kuliweka moyoni. Hili neno tunapaswa kulisoma, tunapaswa kulielewa, tunapaswa kuliweka katika akili zetu, maana kwa kufanya hivyo tutalihifadhi katika mioyo yetu. Mungu anasisitiza tulisome neno lake, anasisitiza tuliweke moyoni, tuliweke moyoni kwa njia ya kulisoma neno lake. Na hivyo ninakusisitiza mwanafunzi wangu katika darasa hili, uwe na muda kwa siku kusoma neno la Mungu. Tafuta muda, usikubali siku ipite hujasoma Biblia. Maana unaposoma Biblia unasikiliza sauti ya Mungu na unalihifadhi. Na baadaye tutaona umuhimu wa kusoma neno hili. Katika swala la 8 ambalo tunapaswa kujiuliza ni je, wale ambao hawajampokea Yesu wanaweza kupokea neno lake? Biblia inatuambia jambo la kusikitisha katika Yohana 5:38, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamuamini yule aliyetumwa na yeye. Biblia inatuambia wanaomkataa Mungu, wanaokataa sauti yake, Neno la Mungu halikai ndani yao. Hivyo ninakushauri usiwe kati ya watu wanaokataa neno la Mungu, maana ukikataa moyoni mwako halitakaa neno lake, hautaweza kuwa mtu mwema. Moyoni mwako itakaa neno la yule mwingine, yaani shetani na mharibu. Na hivyo moyoni mwako jaza neno la Mungu. Swali lingine ambalo tunapaswa kujiuliza, je, Mungu ama je neno la Mungu linafanyaje kazi katika maisha ya Mkristo? Neno la Mungu linapokaa katika moyo wake linafanyaje kazi? Wathesalonike wa kwanza 2:13, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu, mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mliolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo unapolipokea neno la Mungu, unapolikubali, linapokaa katika moyo wako, linaanza kutenda kazi kwako. Maana yake kile unachokisoma, mambo mazuri ambayo unayasoma, sifa zinazotakiwa kuonekana katika maisha yako, unapozisoma, zinapodhihirishwa katika neno la Mungu, huathiri mtindo wako wa maisha, na maisha yako hubadilika, maisha yako huanza kuakisi neno lake. Ndiyo maana neno litendalo kazi ndani yenu, maana yake linatenda kazi, linabadilisha, utofauti unaonekana. Nataka nikupe challenge. Tenga labda mwezi mmoja. Mwezi huo chagua mojawapo ya kitabu cha Injili, labda Mathayo, Marko, Luka au Yohana. Soma kitabu kile vizuri, sura kwa sura, uelewe. Kila siku soma sura moja ya kitabu cha Injili. Baada ya mwezi mmoja ukiwa umemaliza kusoma sura zote za moja ya kitabu cha Injili, ninakupa kama challenge. Utaona mwenyewe katika maisha yako taratibu kuna mabadiliko fulani yanaanza kutokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani ya moyo linafanya kazi, na kazi hiyo ni ya kubadilisha, kukufanya kuwa kiumbe kipya. Swali ambalo la 10 ninalopenda tujiulize, je, kitu gani kinachoweza kumtakasa Mkristo? Kumbuka somo tunaendelea kuangalia nguvu ya neno la Mungu, na sio kitu kingine isipokuwa neno hili hili la Mungu. Biblia inatuambia katika Yohana 15 fungu la 3, nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa neno hili linapokaa moyoni linatakasa. Ndio maana Yesu katika Yohana 17:17 anasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yesu anajua neno hili linapokaa moyoni linatakasa maisha ya mtu, maana utataka uendeshe maisha yako sawa sawa na ilivyoandikwa. Swali la 11 tunapaswa kujiuliza katika somo letu tunapoangalia nguvu ya neno la Mungu. Je, kijana sasa anawezaje kuisafisha njia yake? Biblia inatujibu katika Zaburi 119 fungu la 9, jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno. Na hivyo ninatoa wito kwa vijana wote wanaonifuatilia ambao tuko pamoja katika darasa hili, vijana kwa watu wazima, ukitaka umshinde shetani, nisikilize vizuri, ukitaka kumshinda shetani, jaza moyoni mwako neno la Mungu. Usijaze porojo, usijaze movie, usijaze series, usijaze bongo flavor, usijaze moyoni mwako nyimbo za wasanii wa dunia hii. Jaza neno la Mungu katika moyo wako. Unapolijaza neno la Mungu ukalitii, litakusaidia uweze kusafisha njia yako, e kijana. Litakusaidia uweze kutengeneza mapito yako na njia yako inyooke, njia ya maisha safi na ya utauwa. Na kukumalizia, swali la 12 tunaweza kujiuliza, je, kuna matokeo gani pale unapokubali neno la Bwana? Biblia katika Zaburi ya 119:11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Unapoweka neno la Mungu katika moyo, neno la Mungu linakuwa ni ganzi ya dhambi. Unapotaka kutenda dhambi, mjaribu anapokuletea majaribu, Roho Mtakatifu anakunongoneza, anakukumbusha fungu fulani uliosoma katika Biblia na anakuambia usifanye dhambi hiyo. Unapoweka moyoni mwako neno la Mungu ukapata kishawishi cha kuiba, neno la Mungu linakukumbusha usiibe. Mwovu Ibilisi anapokuja na kushawishi nenda kuzini, neno la Mungu linakukumbusha usizini. Kwa unapoweka neno la Mungu moyoni mwako na kulifanyia kazi, Moyo wako unaingiwa ganzi katika dhambi. Dhambi hauitamani tena, unaweza kuishinda. Zaburi ya 17 fungu la 4, Biblia inasema, mintarafu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Na hivyo kwa njia ya neno hili, Biblia inaendelea kusisitiza, itakusaidia kujiepusha na njia zisizofaa. Itakusaidia kujiepusha na makundi hasi yanaweza kuharibu tabia zako. Maana Biblia inatuambia mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na hivyo kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kila siku tunabadilishwa kufanana nalo. Mungu akubariki rafiki yangu. Tukutane tena wakati mwingine katika darasa hili la Biblia ambapo tutaendelea kujifunza neno la Mungu. Ubarikiwe.